Tusisahau kunako macho yetu, macho yetu tuyahifadhi, tuyahifadhi kutotazama katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Leo wanaweza kutokea watu pengine mchana wamekaa, vijana wanakaa mahala pengine na mambo yao kama kawaida, kisha kinaweza kupita kitu. Kuna mahala ambapo baadhi ya wanawake wanakuwa hawana stara, basi mtu aweza kutazama kwa bahati mbaya, lakini inafika mahala mpaka anawashtua wenzake watazame, maanake katazama na anarudi kutazama kwa mara ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoa tahadhari juu ya hilo, akasema lakal ula wa alaika thania, yani ule mtazamo wa mara ya kwanza manake ni wa bahati mbaya, lakini alaika thania, tahadhari sana juu ya kurejea kutazama kwa mara ya pili, licha tu ya kuwa kwamba tayari umeingia katika fitna, kadhalika bado utakuwa umefanya sababu ya kuharibu funga yako. Lakini ukiachilia mbali juu ya mazingira hayo, bado leo hii watu wana telefoni zao. Ikiwa tu tumezuiliwa kunako kutazama machafu katika miezi ya kawaida, ndugu zangu, tuchukue tahadhari kubwa zaidi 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 na zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu hawana hofu na Allah tabaraka wa taala, wanatazama vitu vya ajabu ajabu katika telefoni zao. Sasa wanaendelea pengine kuyafanya haya wakati wamo katika kutekeleza ibada ya funga. Ndugu zangu, Ramadhani kwa hali hii, Ramadhani zitakuwa zinatukuta tulivyo na kutuacha kama zilivyotukuta bila kuwa na faida yoyote. Tujitahidi kuepuka hayo kwa faida zetu sisi wenyewe.